Yaani mahitaji ni hivi, yaani upendo unajua unajengwa kwa sehemu ndogo tu, sio pesa.
Ndio.
Unajua pesa zipo zinatafutwa, upendo hautafutwi.
Sasa
Unaelewa? Ni kama pumzi yani, umeelewa? Ndio maana sasa hivi nimeamua bora niwe mimi tu kama mimi, kwa sababu mimi namuomba Mungu, Mungu naomba siku ya leo nimepata labda 200, asante Mwenyezi Mungu, naomba nipe tena kesho kama hii. Napolala pia namuomba Mwenyezi Mungu. Yaani pumzi ndio utajiri wangu, sio chochote. Hivi vingine ni fashion show tu, sijui hela, sijui nini. Hivi natafuta, lakini pumzi haitafuti. Hata love, unajua love haitafuti, lakini love inatafuta kutokana na nini? Mwanamke unampenda huwezi kumjua, au mwanamke anayekupenda wewe huwezi kumjua, ila kwenye maisha yani kuna siku tu kwenye changamoto kama mimi ninavyozipata, kuna siku nitakuja yani kuna mtu mimi ananipenda mpaka sasa hivi, lakini mimi siwezi kumwamini kwa sababu unaelewa, mimi najua mimi.
ndio. Shakuelewa.
Kwa baada ya kurudi pale, baada ya washikaji tume nani nani, kwa baada ya pale bwana, asubuhi tumerudi na washikaji, lakini akili yangu bado ipo kwa yule mtu ambaye niko naishi naye. Baada ya kutoka pale bwana Cholo, tunafanyaje? Tukampigia, kumpigia akapokea simu, vipi uko wapi? Niko sehemu fulani. Tukamfuata.
Ah, yani akapokea vizuri sasa, sio anakatakata.
Sasa kwa mwanangu sasa.
Yaani manake kwa tafsiri nyingine, yani kwa mwanao yani hakujua wewe, hakujua kama ni wewe.
Yaani namba sikutumia kwangu. Bwana uko wapi shemu wangu? Niko sehemu fulani. Basi poa, nakuja. Umeelewa?
Eh,
Bwana kweli tena mimi kutoka pale mpaka alipo. Alikuwa sasa pale Tegeta kuna sehemu inaitwa Mazizini. Kapanga kule. Aliponiona tu unajua kashtuka kwanza, kwa sababu alikuwa ananipenda, sema yale magrupu aliyochagua ni
ehe, hakuwa tu sahihi.
yani ni watu ambao wanapenda maisha ya pesa pesa, bwana twende huku twende huku. Nikaongea naye nikamwambia
Achana naye huyo mwanaume gani huyo?
mimi akaniambia bwana mimi siwezi kuwa na poa. Mimi naumia kweli yani. Kaa naumia kweli yani. Mimi mpaka nakuja kuvunjika mguu kwenye mpira tena. Ni yeye, kwa sababu unajua nikimkumbuka tu na kwa siwezi kufanya kitu. Kaja kuvunjika mguu kwenye ndondo.
Na hiyo inatokea wenyewe, madaktari wanasema kisaikolojia kwamba ukiwa na mawazo katika kichwa chako ukiwa na mawazo katika kichwa chako unakuwa unashindwa kufanya kitu.
Usiwi. Hata kwenye mpira unaambiwa kabisa nani yako amfiti, nani ana iko tofauti, unaulizwa.
Ndio.
Huwezi kufanya kwa sababu akili ziko mbili. Kwa baada ya pale nikatibiwa nini. Na alonitibia ni bosi wangu mmoja tu, hata wewe pia unawezekana unamfahamu.
Yani, sasa.
Nimpigia simu, nitumia hela nyingi tu, nyingi sana. Kwa mimi mpaka natibiwa, napona. Nimeenda Dodoma, lakini nimepona Dodoma, bosi 1 2 3 anitumia 200,000 300,000. Yaani vitu vya kawaida tu kwake. Na aishaniambiaga mimi kaniahidi. Wewe popote ulipo, wewe utabaki kuwa bosi wangu. Sababu ushanisaidia mengi sana na ushaniahidi. Asante. Lakini wewe pia ni rafiki yangu mkubwa na ambaye tumekucheza naye, tumekuwa naye mpaka leo hii na kazi zake nje na kazi hii hivyo, lakini maisha bwana ndio hivyo bwana. Baada ya kwenda Dodoma nimevumilia kule, nikapiga paka bodaboda unajua.
Wewe ulishawahi kuendesha mpaka bodaboda?
Bodaboda mguu umepona, nimenunuliwa bodaboda na nani
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ikitokea labda kuna tajiri mmoja hivi labda anataka akununulie bodaboda kwa mkataba,
nafanya ise,
umletee hisabu bila pingamizi chochote.
nafanya tena kwa wakati, kwa sababu hela ya bosi inapatikana siku moja. Sababu mimi napata faida kuliko yeye, si ndio? Ni akili ya mtu tu kwenye mabodaboda.
Sasa
Kwa sababu unajua asilimia kubwa sasa hivi bodaboda washaka mtaji, yani kwamba mimi nikiwa bodaboda yani wanaweka kwa wadada, lakini hawazi future yake. Lakini mtu mwenye future utamuona anachokifanya na mtu ambaye ana future unamuona. Sasa mimi nishapata hela yangu, mimi si saa 10 mimi nishafunga kazi. Nishapata hela ya mafuta, nishapata hela ya kula, nishapata hela ya bosi, nishamaliza. Kwa ndio hivyo bwana. Baada ya pale nikanunua pikipiki na girlfriend wangu, siwezi kumtaja jina, sasa anafanya kazi benki, mpaka leo tunaheshimiana, japokuwa kaolewa, lakini sasa hivi ni dada na kaka, tunaheshimiana.
na kama ni mke wa mtu ni vizuri zaidi usimtaje jina, kwa sababu inawezekana labda mume akaona interview hii.
Siwezi kumtaja, lakini hapana, hata hiyo pikipiki alinunulia ilikuja kuleta hivyo kwa sababu ananipenda. Kwa sababu jamaa alikuwa anataka kumchumbia, lakini jamaa akaleta miausho kwangu. Mwanamke akamaende, "Wa vipi, mbona mimi na hela afa ananitesa tu kwa nini? Bwana hebu mwache huyo." Sababu mimi si tumetoka naye huko, yeye kamkuta tu.
Ndio.
Kwa hiyo mambo hayo yakaisha, mimi nikarudi zangu Dar. Baada ya kurudi Dar tena, da.
Nimepiga piga mishe mimi mpaka kujenga najenga, mimi naenda kusaidia fundi, nasaidia fundi. Unaelewa? Kuna rafiki yangu juzi hapa ndo kanichukua chukua sasa hivi da.
Kwa hiyo yani unacheza mpira, unaendesha bodaboda,
Ya bana, mimi kazi yoyote mimi nafanya.
unajenga
Sio kujenga tu. Mimi nikuta mimi yani kuna mtu akanikuta sehemu akaniambia, oh, mimi nafunga hizi CCTV camera hizi.
CCTV kamera.
CCTV camera inafunga. Wewe unaweza?
Haya bwana, sio mchezo hiyo.
Lakini vile vitu si vinafungwa kwa ajili ya yani ni maelekezo ya mtu ambaye nipo naye. Mimi nenda Madale huko, nimeenda Mbezi, nimeenda wapi. Sasa hivi bado yani jamaa yani unamuombea Mungu ile kazi ina hela kiukweli. Yani akisha sign kwenye yani mkataba kwenye kampuni yao inakuwa ni tayari yani mimi tayari yani sitaki taa chochote, mpira mimi siwezi. Mpira nishacheza toka 97 kina Simon Msuva kina nani, sasa na wenzangu kina Mkuda na mahela, mimi sina hela. Lakini sasa huwezi kusema kwamba eti wala wana hela. Bwana, kila kitu mimi nakwambia ukweli. Kwenye maisha hapa duniani ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anatoa riziki, leo wewe, kesho huyu. Kwa baada bana kwenda na rafiki yangu pale bana, nilijaribu unajua kuongea naye sana. Kwa kujaribu kunielewa bwana mimi.
Huyo mwanamke ambaye alikukimbia kule.
Bwana siwezi kukua na wewe, siwezi kufanya chochote na wewe kwa sasa hivi, mimi na mambo yangu si na nini. Nikamwambia sawa. Mimi nikaondoka. Nikapiga mishemishe zangu nikarudi tena. Baada ya kurudi tena, kwa sababu unajua sio kwamba anakataa, sio kwamba hataki kuwa na mimi, ananipenda. Lakini sasa anashindwa kujirudi yani kwamba awe na mimi yani. Kwa baada ya pale mimi bwana siku moja moja sometimes wa vipi poa, siku moja nikajifanya kama niko sasa nimerudi kwa shangazi sasa kule Tegeta. Kwa nakaa na shangazi. Sababu alikuwa peke yake tu, mwanaume kulikuwa hakuna pale, na wanawake tu yeye na wajukuu. Nikamwambia mimi nije hapa kwa sababu mwanaume akiwa ndani ya nyumba hata wezi wanapungua. Nikaa hapa nikampigia simu, halo vipi poa, mambo poa. Bwana mimi nimefungiwa mlango, unanisaidiaje? Funga mlango, unafanya nenda kalala kwa rafiki yako Cholo. Nikamwambia Cholo sikaoa. Yuko na demu wake pale. Umeona? Unasemaje? Pa yuko na mtu wake, tunafanyaje sasa? Basi njoo. Kweli mpaka kwake. Tukalala. Bana unajua siku mwenyewe mimi usingizi sipati. Kwa sababu mke wangu nimemisi muda, ni unajua ile. Sasa nimemshika.
Lakini yani yeye alikuwa yani hataki kulala, mmelala fresh.
Yani kwenye kulala vizuri tu, yani kwenye kuna pozi langu mimi analalaga yule, mimi na enjoy, hakuna mwanamke yote ambaye yani kulala kama yule.
Lakini alikuwa
Kuna kitu yani mimi huwa na feel sana nikiwa naye. Yani nimelala naye mpaka asubuhi.
nadhani mwenyewe akiwa na kama anakusikia sasa hivi hapa anajua kabisa.
Baada ya hapo bwana nimeamka asubuhi, kanipikia chai vizuri. Nikamwambia, yani nilimwita jina. Umeona? Baada ya kumuita kageuka. Kugeuka katabasamu. Nikamwambia unakumbuka nini kuhusu maisha yetu tulikuwa tunaishi?